Hali ni shwari sasa hivi, naweza kusema hivyo. Soko la wauza spare mnadani limeteketea kwa moto, lakini pia baadhi ya majengo mengine. Lakini hapa tunaweza tukawazungumzia majemedari, watu ambao wamepambana na hali yoyote ile kuhakikisha moto huu ambao umezimwa kwa asilimia 90. Jeshi la zimamoto, lakini pia jeshi la polisi ambalo limepambana, hali ya usalama ilikuwa ni shwari kabisa. Jinsi waliweza kusupply maji yakiisha na kurudi, wamejitahidi kwa nafasi yao kwa nafasi kubwa sana. Mimi ni Yasini Ngitu ni
Wa fire wameweza kuudhibiti huu moto. Bila wao moto huu ungeweza kusambaa sana, na kama mnavyoona majengo ya hapa Kariakoo mengine yamejengwa, lakini kuna watu wameenda kuzuia maeneo ambayo ndugu zetu wa fire wangeweza kutumia kwa haraka kudhibiti moto, lakini wameweza kuudhibiti kwa ushirikiano mkubwa na wadau wengi. Wadau naweza kuwataja ambao wamejitahidi, ndio maana mnaweza kusema kwa nini moto huu umedhibitiwa haraka sana. Wako wadau ndugu zetu wa DAWASA wameleta maboza kwa ajili ya kusaidia maji ili magari haya, ndio maana hamuyaoni kama yanaondoka mara kwa mara. Magari yanabaki hapa hapa yanajaziwa maji na ndugu zetu wa DAWASA, lakini ndugu zetu wa Asian Community ambao na wao pia wameleta magari yao kama mnavyoyaona, lakini pia wameleta boza kwa ajili ya kusupply maji. Hivyo tunaendelea kuwashukuru, lakini jiji letu la Dar es Salaam pia, jiji la Dar es Salaam kwa
Isa Mugisha ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Zimamoto Kinondoni, lakini kwa sasa hapa namwakilisha kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ilala kusimamia zoezi la uzimaji moto katika eneo hili. Hii sisi taarifa tuliipata saa 1:08 kwenye chumba chetu cha Ilala cha kupokelea matukio ya dharura. Kwa saa 1:09 gari iliondoka na saa 1:11 tayari gari ilikuwa imeshafika hapa. Kwa gari ya kwanza hapa imetumia dakika 2 kutoka kituo cha zimamoto kufika hapa. Na baada ya kufika akaona moto ni mkubwa, kwa ikaitwa gari nyingine ambayo ilitoka pale fire station saa 1:15, lakini akaitwa magari mengine ya Kinondoni, Bandari, Airport, Temeke na maeneo mengine. Kwa hiyo tumeendelea kupambana na moto, lakini mpaka saa 4:15 hivi tulikuwa tumeshaudhibiti kabisa. Kwa hiyo kilichobaki ni kufanya cooling. Tuliudhibiti kwa maana ya kuhakikisha usienee kwenda kwenye maeneo mengine, na mpaka muda huu hatujapata changamoto yoyote ya majeruhi, yani hakuna madhara kwa afya ya binadamu, na chanzo bado hatujakipata, tunaendelea na uchunguzi. Uchunguzi wa awali unaendelea wakati uzimaji moto, lakini wakati moto ukikamilika, basi uchunguzi nao utafanyika kwa kina ili tuweze kubaini chanzo ni nini, tuweze kukizuia ili moto wa namna hiyo usiweze kujirudia. Changamoto tulioipata ni kwamba majengo yamebanana, yaani unakuta kati ya jengo na jengo hakuna nafasi. Ile nafasi iliyopo wamejenga vibanda tena vya mbao, kwa moto unasambaa kwa haraka kutoka eneo moja kwenda jingine, unaleta ugumu kidogo katika kudhibiti, kwa sababu ule uwazi ungetumika kwa muokoaji na mzimaji kuingia, lakini sasa inakuwa imeshika moto. Mbali na hapa hakuna changamoto nyingine, kwa sababu maji tulikuwa tunapata pale fire station na magari yalikuwa.